Hii ni gift ya Hustler. DP. Manze Ruto.
Mm.
Mimi najua alianza kuuza kuku, si tumeanza kushona ball.
Tulikaa tukaanza kwa Jack Manisan, kwa Jack Manisan hivi na mambo noko tu.
Mhm. Mm.
Juu sasa hakuna kitu ya kufanya, unataka ukule, labda una rent, una mtu unalisha mahali, unaona utaingilia crime.
Anytime karao angekuchapa tu, anasema wewe ni Mungiki, ama anakuchapa tu anasema oh, huyu alikuwa mwizi, unaona?
Mm.
Ukiona mtu amepita hivi kasimu nini, ushatamani, ushaichukua, ushampiganisha chini madoo.
Mhm.
Alimado tu hapo nje. Mimi naitwa David Njoroge.
Mhm.
Mtaani ni huku Umoja 3. Lakini mimi nimezaliwa hapa Nairobi. Hii area ya Bangu, Kariobangi. Nimechuo Korogocho. Shule inaitwa St John Primary. Nimemalizia class 8. Sikuendelea kuanzia hapo. Nikiwa teenager.
Mhm.
Tulikuwa tunaishi hapa Umoja 3.
Mhm.
Umoja 3 Dandora ni area the same, unaona.
Mhm.
Kuna wale mambo umegrow nao kutoka chini, umechuo nao kutoka chini.
Mm.
So unaona mshamada shule, hamuna form, unataka kung'ara poa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unataka kuishi poa pia.
Mhm.
Unataka kuentertain demu yako.
Mhm.
So lazima utafute venye unaweza, njia yoyote unaweza.
Njia.
Na njia rahisi si unajua inakuwaga gani?
Mm.
26 ilikuwa kisanga noma sana.
Mhm.
Although ilikuwa ya wizi.
Mm.
Tulikuwa tu tumekaa base. Na siku unajua kulikuwa na ile tension ya Mungiki, kama unaweza kumbuka hizo ma 26, 27, kulikuwa na hiyo tension sana.
Mm.
Na anytime karao angekuchapa tu, anasema wewe ni Mungiki, ama anakuchapa tu anasema oh, huyu alikuwa mwizi, unaona?
Mm.
So hapo ndio tukaona fursa imekam na kulikuwa kisanga imetendeka mtaani hiyo wiki. So ni ile tu mmeona karao na mnajua vile kunaendaga, ukiona karao ni mguu ni ponye.
Mm.
So ni ile kuhepa na kwanza kuchapa hizo mavitu zao juu. So ni ile makarao wamekuja, mko maboi wengi, wamewabumburusha, kuwachapia kuwachapia. So hapo ndo mimi nasemanga ni kaa niliponeanga, though sipendi kuongea story sana.
Mm. Mhm.
So mi venye yani nilitoka nilihepaga hiyo siku hiyo mtaa hadi nikahama kabisa, nikaenda kuishi Kayole. Kitu ya kwanza nilifanya, nilitafuta mahali wanashona ball, nikaingia hapo na nikaanza.
Mhm. Mhm.
So kutoka hapo hadi wa leo ball ndio mimi hushonanga.
Mm. Kuna baadhi ya labda ambao mlisoma nao, labda ambao wamefariki sasa hivi kama
Wengi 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 zaidi manze.
Mm.
Kama kuna deskmate alimadango hapa shule ya Korogocho, siku hizi inaitwa Daniel Comboni.
Mm. Mhm.
Alimado tu hapo nje.
Tulikuwa tu maboys wanapenda kushinda kwa mtaa, juu hakuna job ya kudu.
Mm.
Sasa tukaanza tu kutembea tembea hivi, tunaona tuko idle, hatuna do, unajua hizi kabila do, do ndo kila kitu.
Mhm. Mm.
Sasa ikabaki tumefika mahali, sasa tukaanza kushikana tu maboy tukimchezo. Ile kuanza kupiga piga watu kwa rodi nini. Tulikaa tukaanza kwa Jack Manisan, kwa Jack Manisan hivi na mambo noko tu.
Mhm. Mm.
Ikafika time tukashikwa, sasa ile kushikwa, si mimi nikaenda nikapelekwa Kamiti, nikakaa huko, nimekaa huko mvua mbili na nusu. Bahati poa tu jaji mwingine akakuja kwa hiyo koti, kama akatupata huko. Kesi yetu ikakaa tukawachiliwa.
Mm.
Sasa kuachiliwa, lakini ni kama God ndiye alinifanyanga nifanye nini, nitulie huko. Juu alikuwa ananipenda.
Mm.
Life imekuwa ni ngumu mpaka sisi tukaamua vile tunaweza shona hizi maball, vile tena tunaweza pata kaunga.
Aha.
Juu sasa hakuna kitu ya kufanya, unataka ukule, labda una rent, una mtu unalisha mahali, unaona utaingilia crime.
Mm.
Hapo mbeleni ndio unajua sasa ilikuwa life ilikuwa ni noma pia.
Eh.
Ukiona mtu amepita hivi kasimu nini, ushatamani, ushaichukua, ushampiganisha chini madoo. Kitu moja tu ya maana alikuwa tu na bado tunaichukua.
Mm.
Huko nataka kuona mtu anakaa na kitu poa, unaona.
Mm. Unaweza kubadilisha labda vijana mtaani, unahisi vipi wewe mwenyewe?
Hey manze, mtu feel proud.
Mhm.
Unaona? Uki imagine mahali umetoka kaa wewe.
Mm.
Kutoka ku abuse drugs, kuvuta bangi bangi, chapate hii. So hii hapa hivi ni kaa mimi nasema ni inakuwaga ni kaa ka rehabilitation tu. Hii job ni kaa ina rehabilitate mtu, unakaa unaachana na vitu zingine.
Mhm.
Na unakuwa focused.
Mm.
Unaona kama uko kwa hii shughuli, Hawezi kuwa na mind ya kuingilia crime. So hii job the more inakuwa mingi, the more mavijana wanatoka kwa crime, the more mtaa inasafika.
The more the more anasaidia. Mhm.
Ndio nikam ndio nachio maneno, huyu mzae huyu tulipatanaga naye.
Mm.
Hiyo siku tulikuwa tunaenda kufanya mission fulani. Kwa tu ni God tu, mzee akaniita, hebu kuja. Sasa ndio pia mimi nikaona nyewe, wacha nifuate hii kazi.
Mm.
Na akanifundisha hii kazi mpaka sasa hivi mali iko sasa hivi.
Eh.
Sasa kama gavana anaweza fanya kuni ipatie watu vijana kazi, crime Kenya inaweza isha.
Mm.
Juu hakuna mtu alizaliwa akiwa dingo.
Unajua mabesti zangu wengi waliuliwangwa, lakini saa wengine ni wale tu maboi wadogo wale tulikuwa tunaona wakigrow.
Mm.
Mpaka wanatuambia ni aje, wewe umetoka huko ndani umekaa huko, si wewe unajua hizi maneno, si tupeleke. Lakini muonyesha hapana, fanyeni hivi, fanyeni job.
Mm.
Msiende kwa hizo shughuli kama hizo, hizo zina mada watu.
Job ni ujicreatie. Unaona?
Mhm.
Unakaa mimi siwezi enda mahali ati nichorwe job. Mimi sina masati. Unaona?
Mm.
So mimi kama siwezi jicreatia kazi, sijui nitafanyaje. Instead ya uende ukaibe. Kama wewe unakuwaga mzuri kupika chapo, toka na kajiko hapo nje anza kupika chapo. Unaona do itakam.
Mm.
Mimi naona sana choma mei. Na mtu jioni ako na do.
Mm.
Kuna job mbaya, ni kujituma tu.
Kweli.
Lakini vitu zetu gavana ndio bado ichukulie.
Mm.
Sasa je, ball kama mimi ndio nimeunda.
Mhm.
Alafu napata mtu anatoka hapa anaenda China kuleta vitu za China. Si hapa Kenya tunaweza maboli zetu.
Mm.
Sasa unacheki pia ni kunyang'anya bado watu wa Kenya bado ile morali yako ya kufanya job na vitu kama hiyo.
Spending yao isiende sana nje, ikuje hapa. Afadhali wa import vitu zingine hatuwezi jenga huko nje, lakini vitu tunaweza jenga wafanyie tu hapa. Hapo watakuwa wamesaidia youth wote hapa Kenya. Kama wasee watakubali kutusupport, na kutusupport si kutupea do. Niambie David, nataka ball thao. Hapo umenisupport. Sasa hii soka
Wazi manze. Mm.
hii ni gift ya Hustler DP Manze Ruto.
Mm.
Unajua ka siasa ka 2022 kamemkalia, tunataka tumpatie hii soka.
Mm.
Akisikia amefinywa sana, anaingia tu kwa grao yake, anacheza cheza, anapunguza stress na pia anajenga vijana.
Kabisa.
Si ni mahasla kaa yeye, na unamuona mahali ball inatoka.
Mm.
Mimi najua yeye alianza kuuza kuku, si tumeanza kushona ball. So gift ni yako, tukaribishe, tukuletee, utusaidie, tusikie poa.